Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent na kama toka mara kwanza kabisa unafungua channel yangu na kukumbusha kusubscribe. By the way, bila kupoteza time leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kutoa stems kwa kutumia Cubase namba 10, 12 na 13 by the way. And let's go on the point. So inamaanisha kwamba kama unataka kutoa stems, maybe unataka kupeleka kazi yako kwa sound engineer. You know sound engineer waga hapo project. Unatoa stems katika mfumo wa waves, then wao wanakwenda kufanya mixing kwa kutumia hizo stems zako na make sure stems zinakuwa ziko mixing. So labda unataka kutoa stems kwa ajili ya kumtumia mtu fulani, au unataka kutoa stems kwa ajili ya kufanya mixing somewhere. Sasa watakachokifanya hapa, stems maana yake ni kutoa track moja moja ambayo inakuwa haipo katika mfumo wa data, you know what I'm saying? So utakuja hapa katika file lako la file, then utakuja katika upande wa export as if kama unataka kutoa project yako ambayo tayari ulishaifanyia mixing na utakuja audio mix down. Then baada ya hapo utakuja, mara nyingi tunapokuwa tuna export audio ambayo tayari iko finishing, yani kama ushamaliza project yako inakuwa katika sehemu hii ambayo imeandikwa single, and utakuwa hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika hapa zaidi ya kupiga tick katika mfumo wa stereo ili track yako iweze kuwezeshwa kutoka katika mfumo wa stereo, yani left and right. So ukija hapa katika multiple, hapa ndo inakuwezesha wewe katika kuweza kufanya kuchagua track moja moja ambayo unataka wewe kuweza kuitoa, you see. And then hapa panakuwa hakuna nani, panakuwa hakuna tiki. So wewe utakachokuwa unakifanya baada ya kubonyeza hapa sehemu ya multiple, utakuja kupiga tiki katika hivi vyumba ambavyo ndo panakuwa pana vocal yako, pale pana vocal, pale pana beat, whatever. So utapiga tiki vyumba vyako vyote, sawa? Ukishamaliza kupiga tiki vyumba vyako vyote, utakuja hapa utaenda kuchagua sehemu ya file ambazo unataka ziende kuingia pale. Then baada ya hapo sasa utakuja uta export, sawa. So ukisha export, ina maana itakuwa imetoka katika mfumo wa mpangilio kama huu. Kwa popote pale ambako mtu atakwenda kuzipanga zile audio zitaimba kama mziki wa kawaida. And this is what happened after. So baada ya kutoa pale, of course utaba project yako unataka kwenda kumixia katika FL Studio, itakuwa tayari zimeshatoka hivi nyingi nyingi kama hivyo unaona. And then uta right click, then baada ya hapo utakuja hapa utatupia. Kwa hiyo ukitupia zitalia moja moja kwa moja katika mfumo wa muziki wako ambao huo uliokuwa umeupanga katika queue. Kila kitu kinakuwa kiko vile vile, you see. So hapo kama ni sound engineer, kama ni project, kama nini, kila kitu kitalia at the same time, ila make sure kwamba unakuwa unajua tempo ya project ili kusudi vitu visije vikatoka. So ukishavisha hapo, unakuja katika mfumo wa tempo. Kama tempo ilikuwa ni 102, 100 na ngapi, unaweka katika tempo. So then kila kitu kinakuwa kiko clear. Hicho ndio kitu ambacho nitaka nikuelekeze siku ya leo bana. Mimi naitwa Talent, nakukumbusha kusubscribe kwa sababu usubscribe hutaniona tena. Pia unaweza ku like, ku comment na kushare kadiri vile ambavyo unaweza, ili kusudi watu wengine pia waweze kusaidika na mambo mazuri kama haya ambayo yanapatikana for free kabisa. Lakini pia kama unahitaji plugins, programs au darasa la online au uko nje ya Tanzania, pia tunaweza tukawasiliana kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini na kuendelea kupata darasa kwa uzuri kabisa. Mimi sina ziada. Siku zote nasemaga mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.